Mtazamaji, katika kipindi hiki cha neno la Mungu, ninaitwa mtumishi wa Mungu Bienvenu WANZIRE, nampenda Yesu na Bwana amenipa tena nafasi hii ya kuweza kuongea na wewe kwa dakika chache neno la Mungu katika kipindi hiki ambacho dunia iko kwenye mtikisiko mkubwa kwa ajili ya ugonjwa ambao kabisa sina hata haja ya kutaja jina lake, lakini naamini ya kwamba Yesu ni Bwana tangu jana, leo na hata milele. Yesu ni Bwana wa maisha ya kila mwanadamu. Na mchana wa leo nataka tushiriki neno kutoka katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Yoshua mlango wa kwanza, nitasoma mistari 9, nasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yorodani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kuwa kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili ni mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, kazia hapo vizuri. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana si wewe ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote niliyoandika humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi nilikuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao umetujalia. Asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji huyu na msikilizaji. Utubariki kupitia neno lako, sema na mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuomba na kushukuru. Amen. Siku ya leo napenda tushiriki neno ambalo Mungu alikuwa amemwambia Musa, alikuwa amemwambia Yoshua baada ya kifo cha mtumishi wake Musa. Yoshua alikuwa
Mtumishi wa Musa, na Mungu alivyomchukua Musa akawa anampa sasa, ilibidi Mungu ajichagulie mtu mwingine ambaye atapeleka taifa la Israeli katika nchi ambayo aliahidi baba zao. Na ninajua katika maisha yako kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekuahidi. Mungu amekuahidi mafanikio, Mungu amekuahidi kuwa na afya, Mungu amesema ya kwamba utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Mungu amesema ya kwamba atakuepusha mbali na mabaya, na Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Hata kama ulikuwa na mtu ambaye ulikuwa unamtegemea kwamba anaweza akakufanikisha na kufikia yale ambayo Mungu amekuahidi, hata kama yule mtu hayupo tena, Mungu ana watu wengi. Na wakati Mungu alikuwa amemchukua mtumishi wake Musa, akamuita sasa Joshua, akamwambia Joshua, tazama nimemchukua mtumishi wangu Musa. Sasa wewe Joshua, ninakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni wewe utakayewaingiza wana wangu ambao niliwaahidi nchi yao, ni wewe utakayewaridhisha hiyo nchi. Na Bwana akawa anampa Joshua yale maelekezo. Lakini kitu ambacho nataka nikazie tu kwamba Mungu alimwambia Yoshua, Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na mimi kwa utafiti, kabla Mungu hajamuita Joshua hapo, Joshua hakuwa mtu wa kawaida. Joshua tangu alivyokuwa na Musa katika taifa la Israeli, Joshua alikuwa mpiganaji mkubwa. Joshua alikuwa askari wa vita. Joshua alikuwa shujaa, alikuwa na ule uhodari kabla hata Mungu hajampa maelekezo. Ukikumbuka wakati Musa na Haruni walituma wapelelezi 12 kuenda kupeleleza ile nchi ambayo walitakiwa waimiliki, Joshua na Caleb walikuwa miongoni mwa wale watu wa 12, wakaenda huko, lakini walivyorudi, utakumbuka kwamba wale miongoni mwa watu 12, watu 10 walileta ripoti ambayo ilikuwa ya kuvunja moyo. Ripoti wakasema ya kwamba kule ambapo tumetoka kuna vijitu, kuna watu wenye nguvu, ni nchi yenye maziwa na asali, na walikuja hata na sampo za matunda ambazo ile nchi ilikuwa imeotesha. Lakini pamoja na yote wakasema, yani sisi tumejiona kama wapanzi, kama wadudu mbele ya wale watu walivyo wabonge, walivyo na afya njema, walivyo na nguvu. Sisi wala hatuwezi kusubutu kupigana na wale watu, hatuwezi yani kufanya chochote. Kumbuka sasa Joshua na Caleb wakaambia Haruni na Musa ya kwamba kweli haya yote ambayo wameongea ni nchi ambayo na watu wenye nguvu, ni nchi ya asali na maziwa, ni nchi ambayo na vitu vizuri na watu wa nguvu, lakini sisi tuna nguvu, tunaweza tukaingia huko na tunaweza tukapiga wale watu na tukachukua ule mji. Joshua ni ina maana kwamba tangu mwanzo, kabla Mungu hajamuita, Joshua alikuwa mtu mwenye uhodari, alikuwa shujaa, maana alikuwa anaona hata mbele ya wale mabingwa, mbele ya wale mashujaa, alikuwa anajiona kwamba yeye ni shujaa kuwazidi na ana nguvu, ana uwezo wa kupambana nao na kuchukua ule mji. Na wakati sasa Mungu anamuita, na mimi mwenyewe nikawa nashangaa, Mungu mbona kama alichelewa hivi kumwambia Joshua awe hodari, wakati Joshua tayari alikuwa na uhodari. Na inaweza katokea katika maisha yako, unajiuliza kwa nini shida hii inaweza katokea katika maisha yangu? Kwa nini naweza nikapitia haya? Kama ni kuomba ninaomba, kama ni kutumikia Mungu ninamtumikia, kama ni kutoa sadaka ninatoa. Unafanya vyote ambavyo Mungu labda anaweza kakuambia kama maelekezo ufanye, na ukasema basi sasa mimi nimeshafanya ya kwangu, Mungu sasa na hayo yanayobaki ni ya kwako. Lakini unapofika katika hatua hiyo ya kusema kwamba yani nimefika mwisho, mimi kabisa sina tena ya kufanya, yani kazi inabaki kwako Mungu, bado Mungu anakusisitizia kama alivyomwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unaweza ukajiuliza, Mungu mwenyewe ulisema ya kwamba utaweka na sisi mbali magonjwa, utatuepusha na kila mabaya, utakuwa kwa upande wetu na adui hata tusogelea. Mungu mwenyewe amesema, lakini kwa nini Mungu unaruhusu haya yatokee katika maisha yangu? Inawezekana huko kwenye magonjwa, inawezekana huko kwenye matatizo, huko kwenye mapito ya kiuchumi, huko kwenye hali ngumu ambayo yani unajiuliza kama umekosea Mungu nini, umefanya kosa gani? Hujafanya kosa, lakini nataka nikwambie kwamba tena uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yaliyokuahidi, yale ambayo Mungu alikuahidi atayatimiza. Kama alivyoambia Musa, ni wewe Joshua, ya kwamba ni wewe utakayewaridhisha wana wa Israeli nchi niliyoahidi baba zao. Wewe Mungu bado yuko na wewe hata leo. Hata utasema dunia inatikisika na ugonjwa wa corona, yale mataifa makubwa makubwa yenye uwezo ya kiuchumi, mataifa yenye uwezo ya madaktari na sayansi na teknolojia, lakini wanakufa kama mapanzi. Kwa nini? Kwa nini? Utajiuliza kwamba mwanadamu akili yake inapoishia ndipo ya Mungu inapoanzia. Wewe kama mtoto wa Mungu, ninakuambia siku ya leo uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na unaweza kujiuliza shujaa ni nani na uhodari ni kitu gani? Shujaa ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya watu wengine. Shujaa ni mtu ambaye anaangalia mateso, anaangalia mapito, anaangalia hali mbaya anayopitia au hali mbaya ambayo jamii yake inapitia, na anachukua maamuzi, anasikia ule uchungu na anachukua hatua ya kutoka kwenye ile hali. Na sasa wewe kama shujaa lazima usikie uchungu, lazima uone kwamba hali ni mbaya katika jamii, labda ni hali yako binafsi, labda ni hali ya familia yako, ya taifa lako, ya mahali popote unapo, ya kila kitu ambacho kinakuzunguka, kutakuwa kitu ambacho unakiona ni kibaya. Tambua ya kwamba Unaposikia ule uchungu ndani yako, wewe ni shujaa, maana Mungu anakupa sasa wito wa kuamua sasa kutoka kwenye ile hali. Na uhodari ni kitu gani? Uhodari ni ile moyo sasa wa kuamua, wa kuenda mbele, wa kuwa na malengo. Unaangalia kwamba nimeamua kufanya hiki, haijalishi kushoto kulia kwangu kunatokea jaribu gani, au kushoto kwangu au nyuma au mbele kuna nini. Yaani hauangalie mazingira yoyote, unaangalia focus yako mbele, huko unakoenda, unataka ufanye nini, una malengo gani. Na siku ya leo nataka nikuambie wewe ni shujaa, uwe tu hodari, angalia huko mbele ambako Mungu alikuahidi. Mungu hakukuahidi vitu ambavyo vishapita, anakuambia kwamba atakurudisha kwenye historia ya mateso yako. Mungu amekuahidi mbele ya kwamba utakuwa vizuri. We angalia mbele, uwe na ule uhodari, na ushujaa ni ule uchungu ambao unakusukuma sasa kusonga mbele. Usiache, usivunjike moyo. Unapopita katika kipindi kigumu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unapopita kwenye kipindi cha magonjwa, inawezekana unauguza ndugu zako, inawezekana uko kwenye kipindi cha mapito kabisa kwenye uchumi. Nataka nikuambie ndugu yangu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana alikuahidi atatimiza ahadi zake, atakufikisha kwenye Kanani yako, atakufikisha kwenye ahadi zako. Kile ambacho ndoto zako ni kuambia kwamba zitatimia katika zile ahadi za Mungu. Maana Mungu ni mwaminifu, si kama mwanadamu ambaye anaweza kakuahidi leo mchumba kwamba nitakuoa, lakini akiona tu kwamba vitu fulani haviko sawa na yeye anavyotaka anakuacha. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu ni Mungu, ni mwaminifu, akiahidi anatenda. Lakini usiachie njiani, pambana, kazana, kaza mwendo na uhodari. Hakika Bwana atakufikisha mahali pazuri. Bwana atakufikisha kwenye ahadi yako. Nataka nikuambie, hii hali ya magonjwa ambayo imetikisa dunia nzima haitakuua wewe ambao unanitazama na kunisikiliza. Hutapata magonjwa, hutakufa, wala hata mtu mmoja wa familia yako hatapata ugonjwa, wala hatatikiswa na kitu chochote. Kazi yako haitaharibika, hata kama uchumi wa mataifa sasa hivi umetikisika, watu hawafanyi tena kazi sababu ya ugonjwa, watu wamekaa kwenye karantini, wamekaa majumbani, hakuna chochote kinachoendelea ya kiuchumi. Nikwambie kwamba uchumi wako hautatikisika, uchumi wako Mungu ataulinda, hautarudi nyuma, hautapoteza kitu chako, hutapoteza kazi yako, hutapoteza biashara yako, lakini yote inategemea na uhodari wako. Wewe uwe hodari tu na moyo wako uwe wa ushujaa. Usitishwe na kitu chochote, usitishwe na maneno ya watu, usitishwe na habari za mitandaoni, usitishwe na habari za maredio na matv za media, usitishwe na habari za Wizara ya Afya au shirika la dunia la afya kwamba wanasema Afrika ina hatari sana ya kuwa kwenye ya kufa, watu kufa zaidi sababu ya labda hatuna miundombinu mingi huku Afrika, hatuna mambo mengi, kwamba tuko kwenye hatari ya kufa sana. Ninakwambia wewe hauko kwenye hatari. Mungu atakulinda, Mungu atakuepusha, Mungu ataepusha Afrika, Mungu ataepusha familia zetu na kila ubaya wowote, na kila maneno mabaya yoyote, na kila tamko mbaya, na kila utabiri mbaya wa manabii wa uongo. Mungu atakuepusha, Mungu atakulinda kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Mungu atakuatamia katika kipindi. Inawezekana unanisikiliza huko kwenye mataifa mengine ambao wamesema usitoke nje, usifanye chochote. Ninakwambia hata kule ndani bado msaada wa Bwana utakujia. Hutapata shida, hutakufa na njaa. Mungu atakushughulikia, atakuletea chakula, atatumia kitu chochote ili wewe usipungukiwe na chochote. Lakini nataka nikazie tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na Bwana atakuwa mwema kwako. Mungu akubariki, Mungu awe mwema kwako na mwaminifu kwako siku zote. Unapopita kwenye kipindi kigumu, uwe hodari. Magonjwa yanapotikisa dunia, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sema, Bwana, bado Kanaani yangu umeniahidi, nitaingia, nitafika, na hakika Mungu atakufikisha. Acha niombe na wewe ambaye unanisikiliza, ambaye Mungu amekupa neema hii. Acha nikuombee na Mungu awe pamoja nawe. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninamwombea baraka, ninamwombea afya, ninamwombea mafanikio.
Ninamwombea Bwana ulinzi, ninamfunika kwa damu yako ya thamani Bwana. Haijalishi dunia inatikisika na hali ya magonjwa, haijalishi dunia inapitia kipindi kigumu cha namna gani, ninaomba Mungu, mtoto wako huyu ambaye Bwana amepata neema na kibali ya kusikiliza neno hili Bwana, acha umwatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake Bwana, umfikishe kwenye Kanani yake. Kama siku ya leo umesema Bwana tuwe hodari na moyo wa ushujaa Bwana, acha umpe uhodari, umpe ule moyo wa ushujaa, asikumbwe na mambo ya watu, asikumbwe na maneno, asitishwe na chochote, lakini akutazame wewe Bwana, ambao ulisema Bwana, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Huyu mtoto wako asiaibike Bwana, maana nakutegemea wewe. Asante Yesu Kristo. Ninaomba afya kwa wale ambao ni wagonjwa. Ninaomba Bwana wale ambao wanahitaji, wengine wanahitaji vyakula, wengine wanahitaji pesa kwa ajili ya mambo mbalimbali, wengine wanahitaji vitu mbalimbali ambavyo siwezi kuorodhesha. Ninaomba sasa Bwana ukaviachilie kwao, ukaachilie Bwana, ukajibu mahitaji yao kufuatana na wingi wa fadhili zako, ukajibu mahitaji ya kila mtazamaji, ukamfanikishe katika mambo yake yote Bwana. Zaidi sana Bwana, damu yako inenayo mema ikamfunike, ikamfunike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtabiria mafanikio, ninamtabiria afya, ninamtabiria amani, ninamtabiria Bwana vitu vizuri, ninamtabiria Bwana ya kwamba atasitawi, atakuwa kichwa na wala si mkia. Asante Bwana Yesu, maana umesikia maombi yangu. Asante Bwana maana utamtendea. Asante maana utambariki na kumfanikisha. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kukuomba, amen. Haya, tunaenda sehemu ya pili.